Karibu mtazamaji, hapa ni katika kanisa la Kenya Assemblies of God katika kijiji cha Tausa, eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta. Mchungaji huyu na washirika wa kanisa hili, baada ya kuona mazao yamekuwa duni kama unavyoona mahindi hayo, wakaamua kulivalia swala hili njuga na kuamua kuweka nguvu zaidi katika kuchimba na kuongeza bidii zaidi, baada ya kufanya utafiti ya kwamba kilimo hiki hakifai kufanyika kiholela ili kupata mazao mazuri zaidi kuliko haya, wakaona ni vyema kuufanya utafiti zaidi na kufanya kilimo. Ndipo walipoona samadi ni muhimu. Yu hapa mama mchungaji akijibidisha kabisa katika kuweka mbolea. Hawa hapa ni washirika. Ni baadhi ya washirika. Baada ya kuchimbua sana kama vile ulivyoona pale, kuchimba kwa kiasi kikubwa, walivamia shamba hili kwa kilimo cha utafiti mzuri, mstari hadi mstari sentimita 75 na shimo hadi shimo sentimita 25. Washirika hawa walitia bidii kabisa kuchimba kwa ustadi, kuzingatia urefu huo, na vile vile sio kuchimba tu, lakini waliweka samadi pia katika kila shimo waliokuwa wanachimba. Huyu hapa mama mchungaji anajitahidi kabisa pamoja na baadhi ya washirika kuona kwamba kila shimo linawekwa mbolea. Washirika hawa walijitahidi kabisa. Hii mtazamaji, ni sehemu kame kabisa, lakini kwa msaada wa maji yaliyochimbwa na shirika la World Serve. Tunashukuru sana World Serve pamoja na Dvorak walioshirikiana kwa ajili ya kuchimba maji yanayotusaidia katika kilimo hiki. Ndiposa unaona kwamba hali ya hapa imebadilika. Ni eneo la kiangazi, lakini unaweza kuna jinsi kumetanda kijani kibichi. Ardhi vile vile imebadilika kutokana na sehemu kame. This is what we call semi-arid area. Lakini kwa maji haya tuliweza kufanya mabadiliko.
Imebaki.
Ndipo tulipozingatia kilimo hiki, pamoja na kwamba kinachosha zaidi, lakini tuliamua kupiga teke njaa katika eneo hili.
Si kuna zingine, kuna zingine nyungu za bado ziko hapa za zamani.
Tulichoka, lakini na matumaini makubwa kwamba tutavuna zaidi ya vile hapo mwanzo. Mtazamaji, baada ya muda mahindi haya yalimea. Kuna upanzi wa aina mbili ambao tuliuzingatia: upanzi wa mbegu moja ambao shimo hadi shimo ni sentimita 25, na vile vile kuna upanzi mwingine wa mbegu mbili ambao shimo hadi shimo ni sentimita 50, na kati ya mstari na mstari inabaki sentimita 75.
Almost ready for CAN.
Mahindi haya yalimea na kwa ajili ya kunyunyiza maji. Vile vile magugu hayakuachwa nyuma, yalimea kwa kufuata unyevu na mbolea ile. Ndipo watoto pamoja na vijana na watu wakubwa wote wakajimwaga shambani kwa ajili ya kufanya kupalilia. Huyu hapa Feva Kambale anajitahidi kabisa kuipiga teke njaa kwa kupalilia na kukasirikia magugu haya na kuamua kwamba magugu hayatashiriki mbolea na rutuba ambayo imewekwa kwa bidii. Mtazamaji, tunamwona hata kijana hapa Wilson anajitahidi vile vile kwa bidii yake yote kuhakikisha kwamba shamba litakuwa bora zaidi. Mtazamaji, haikuwa hali rahisi, lakini tunamshukuru Mungu. Kama unavyoona hali ya shamba imebadilika, Ni sehemu kame, lakini kwa maji haya shamba limebadilika, utadhani liko kando kando ya mto. Kwa hiyo kulitiwa bidii kabisa hapa kuchimbua na kupalilia ili kubaki mahindi yenye afya kama haya unayoyaona mtazamaji. Mtazamaji, kama nilivyokueleza kwamba upanzi ulifanyika mara mbili, ya mbegu mbili na mbegu moja. Liko eneo ambalo kulifanyika mbegu mbili na kwingine mbegu moja. Mtazamaji, kwa ajili ya kiangazi ambacho kiko ama kilikuweko wakati huu, ni kwamba sehemu iliyoonekana yenye mimea yenye mazao ilikuwa ni hapa tu. Kwa hiyo wadudu walivamia kwa wingi, na ndiposa hatua ya kupiga dawa ili wadudu hao wasiharibu na mapema pia haikuachwa nyuma. Hali kama unavyoiona inazidi kupendeza, mambo ni mazuri kabisa. Yale mahindi yamemea kwa utaratibu mzuri, kati ya safu na safu sentimita 75, kati ya mumea na mumea sentimita 25.
Mbona umewekea sukuma?
Hali imebadilika kabisa mtazamaji, sio kama vile kulivyokuwa. Maji haya ni mazuri kabisa kama yanavyonyunyiziwa hapa na kijana. Kwa sasa bado hatujapata drip irrigation, lakini tunaweka tu kwa kutumia pipe hizo, na tumeendelea kujimudu, mambo yameendelea kuwa mazuri. Kwa kilimo kama hiki mtazamaji, huwa hufika mahali mimea hii ikahitaji kuwekwa CAN.
Umewekea mpapai?
Ni mbolea ambayo inasaidia mimea kukua kwa nguvu zaidi na kwa ubora zaidi.
Ah, nimekata kichwa. Oh.
Inangojewa inafika knee high, wanasema knee high, yani ifike kiwango cha goti la mtu.
Hmm?
Hapo ndipo inafikia kiwango cha kuwekwa mbolea ile ya CAN. Mtazamaji, haya yote tuliyazingatia ili tupate matokeo yaliyo bora zaidi. Wadudu tuliweka kando kwa kuwamaliza na dawa, mbolea tuliweka wakati wa kuchimbua, na pia katika kila shimo kuweka a handful of manure. Kwa hiyo unaweza kuona mtazamaji, hali imeendelea kubadilika ili kwamba njaa tuweze kuiambia bye bye. Mtazamaji, kama nilivyokuambia ni kwamba inafika wakati mahindi yamefika kiwango cha goti, sasa inawekwa CAN.
Kasema afadhali.
Baadhi ya washirika hawa wa kanisa hili la KAG Tausa unawaona wakiweka mbolea aina CAN. Kama unavyoona mama hapo alivyoinama, hiyo anayochota na kijiko ni mbolea aina ya CAN ambayo inawekwa shimo sentimita 5 kutoka kwa mmea, ndipo weke mbolea ile na kufukia na kuweka maji vile vile. Unaweza kuweka maji kabla na unaweza kuweka maji baada ya.
Lakini ziko zile ndogo.
Mtazamaji, kama unavyoona mbolea ile imesaidia pakubwa. Mahindi haya yamekimbia ajabu, yamekuwa makubwa. Mbolea hii ya CAN inasaidia mimea kukua kwa haraka sana, na ndio naona hapo washirika wanajitahidi kuhakikisha kwamba wanaweka mahindi vizuri, wanaweka mchanga vizuri, wanapalilia vizuri. Wameamua kwa udi na uvumba kwamba njaa isiwe karibu nao. Wamekusanyika baadhi ya washirika hapo pamoja na mchungaji wao kuhakikisha kwamba wanaweka mchanga vizuri, mahindi hayo yapate support, kwa sababu baada ya kuweka maji mara kwa mara mizizi ile huwa inaweza kuwa hafifu, lakini kwa kuweka mchanga na kuisimamisha vizuri Mahindi haya yalipata afya.
Dadi, dadi, shamba ime.
Kwa washirika hawa pamoja na kutoka majasho walijitahidi sana. Mtazamaji, kama ungetolewa nje ya shamba ungeona tofauti kubwa na hapo ndani. Kama unavyoona jinsi kunavyopendeza, mahindi yana majani mapana kabisa, kuna miwa pale, kuna hali za tofauti, kuna mapaipai vile vile, kuna mipaipai, kuna mihogo, kuna vitu mbalimbali. Mtazamaji, shughuli hii ilianzwa mwezi wa 9 na sasa ni takriban mwezi wa pili huu, mahindi yamefika hapo. Unaweza kuona hali jinsi ilivyo ya kupendeza ajabu. Inawezekana mtazamaji, kilimo hiki tukikizingatia, inawezekana kuleta mabadiliko makubwa kabisa. Tunaweza kuona washirika hapo wakipalilia kwa furaha, wakipalilia kwa furaha. Jua ni kali mtazamaji, jua ni kali, lakini hawakukata tamaa kwa sababu kuna matumaini.
Dadi kuna mbu.
Ingawa mtu anakwenda zake akilia, aichukuapo mbegu akienda kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, aichukuapo mbegu akienda kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Mtazamaji, inakuwa kazi ya kutoa jasho, lakini ukiweka matumaini ya kile utakachovuna, bila shaka hauwezi kukata tamaa. Mahindi haya yalikimbia, yalikuwa haraka kwa kuwekwa maji kila wakati na kuwekwa manyua au samadi na kuzingatia nafasi kati ya mumea na mumea na safu na safu, na pia kuzingatia kuweka CAN, ndipo unaona matokeo haya. Namwona hapo mama mchungaji akifurahia jinsi mali ilivyo. Tayari mahindi hayo yametoa maua, kuna mipaipai pale ametoa maua, mambo mazuri kabisa. Kuna matumaini makubwa kwa kuzingatia upanzi huo wa kilimo cha kisasa au kilimo cha uzingativu wa jinsi mimea inavyohitaji, tunaweza kuona mabadiliko.
Nenda ndizini, nenda ndizini huko.
Mtazamaji, unaweza kulinganisha yale mahindi uliyoyaona ya kwanza wakati mchungaji alipokuwa akichimba pale, na uangalie tofauti hii. Tunahitaji tu uzingativu na maji na mbolea na kanuni zinazostahili.
Hauji kwa ndizi tena?
Tunaona kunapendeza kabisa hapa, kunapendeza, utadhani kuna mto umepita hapo karibu. Kuna migomba, kuna ndizi, kuna ndizi nzuri tu, mambo mazuri. Mwana mama mchungaji hapo Bi Dorcas Kambale anafurahia ndizi hapo.
Sawa.
Ameweza kupata moja ambayo ya kuiva, anafurahi kabisa.
Oh.
Kwa kweli ni furaha. Huyu hapa binti yake Feva Kambale anafurahia mahindi tayari ameanza kupakata, mambo mazuri kabisa.
Sasa angalia usi.
Ya kilimo hiki kimezingatiwa. Namwona hapo mchungaji vile vile hakuachwa nyuma, na yeye ameenda kufeel hayo mahindi jinsi yalivyo. Ingawa mtu anakwenda zake akilia akienda kupanda, lakini akirudi atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake.
Nataka kila mtu ajue.
Ndivyo Biblia inavyosema. Mtazamaji, hapa hakujanyesha mvua, bali ni maji ya kuweka, ni maji ya kunyunyiza tu. Na mwanamchungaji anamshukuru Mungu kwa hali nzuri, neema ya Mungu. Mtazamaji, hapa ni katika kanisa la KAG Tausa Tausa iko katika eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta. Kwa kweli ni neema ya ajabu.
God's doing.
Huu ni takriban mwezi wa tatu mwanzo mwanzo tangu mahindi haya yalipopandwa. Hii ni sehemu kame, tungepanda mbegu ya miezi miwili na nusu, lakini tulisema kwa kuwa tunayo maji ya kunyunyiza, tupewe mbegu nzuri ya kustahimili. Tukapanda mbegu aina ya Savo ambayo ilibeba takriban miezi 4 ili kuweza kutoa mawazo mazuri. Binti hapo anafurahia kabisa. Mtazamaji, unaweza kuona mandhari ukiichukua kwa bird's eye view, aerial view, unaweza kuona jinsi mandhari ilivyo nzuri hapo. Binti anakimbia pale kwa furaha akionyesha kwamba angalia, angalia, kuna migomba pale, kuna mambo mazuri, kuna mambo mazuri. Neema ya Mungu, neema ya Mungu. Tausa KAG. Mahindi yametoa maua, yamezaa vizuri. Yes. Kanisa la KAG Tausa ndio hili kwa neema ya Mungu. Mtazamaji, World Serve International wakishirikiana na Dvorak Family USA ndio waliochimba maji haya kama unavyoona. Borehole hiyo iliyochimbwa ikapata kutoa maji mazuri. Shukrani sana kwa World Serve International wakishirikiana na Dvorak Family United States of America waliotushika mkono kwa ajili ya kutuchimbia maji haya wakishirikiana na Kenya Assemblies of God. Borehole hii ilichimbwa kwa ushirikiano wa World Serve, Dvorak Family na Kenya Assemblies of God. Yes, tunaona matunda hayo yametoka katika eneo hili kwa msaada wa Bwana. Na vile vile mahindi yanaendelea vizuri kama unavyoona mama mchungaji hapo Bi Dorcas Kambale akifurahia mandhari na kazi kuu ya Bwana. Eneo hili la Tausa pia huwa liko na sugar apple, kwa lugha rahisi matomoko.
Sugar apple.
This is so nice.
Eneo hili la Tausa huwa ni eneo linalotoa matomoko kwa wingi sana.
The apple. Here we can
Kwa wingi sana. Matomoko mengi yanayoliwa nchini Kenya mengi hutoka eneo la Tausa. Kwa kizungu inafahamika kama sugar apple.
some places right now friendly
Kama sugar apple ni matunda muhimu sana yaliyo na rutuba nzuri.
in places for the we have water. We normally pour here.
Yes.
We normally pour water here so that it can produce.
Yaliyo na rutuba nzuri kwa mwili, very nutritious.
Yeah, everything here. She likes farming. When we were farming here, she likes so much farming, and she likes.
Who's this?
Yeah.
Who's this to you?
Introduce yourself.
My name is Favor Kambale.
Yes.
Who's this to you?
My mother.
Ndio.
Well,
Raha iliyoje.
good girl. Okay.
I will tell you guys welcome to KAG Tausa.
What? Come again?
Mtazamaji, bila shaka kwa mazao kama haya kila mtu mwenye akili timamu atafurahia. Ni mtu mwenye akili punguani tu atashindwa kufurahia hali kama hii. Lakini kwa mtu ambaye akili yake imepangika vizuri, bila shaka atafurahia. Hata maua haya yanapendeza na mimea hii ya kuzaa matango, mihogo, mahindi hayo yanatokea sio kama yale ya mwanzo. Baada ya uzingativu wa kilimo hiki cha manyua na kuzingatia safu kwa safu, mumea kwa mumea, tunamwona mama mchungaji akifurahia tayari mavuno baada ya miezi 4. Mtazamaji, huu ni mwezi wa 4 tangu mahindi haya yalipopandwa na tayari mavuno tayari. Mbegu hii ya Tsavo ikiwa imewekwa maji ya kutosha iliweza kutupatia mazao mazuri kama unavyoona katika mwezi wa 4.
Nataka kuona hizo zingine.
Haya tayari Ni mazao ya mahindi. Mama mchungaji pale anaandaa malimbuko kwa nidhamu ya sisi wateule walokole, tunazingatia kwanza kabla ya kutumia kutoa malimbuko kwa ajili ya Bwana.
Endeleeni kuvuna.
Kwa hiyo mama mchungaji pamoja na washirika hao waliweza kutoa malimbuko ya kwanza na kupeleka mahali anapostahili.
Endelea kuvuna, chukue video.
Ni mavuno kedekede, mavuno ya kutia moyo, mavuno mazuri kabisa, mavuno mazuri kabisa. Mwezi wa 4 huu, mbegu ya Savo katika eneo la Tausa, eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta.
Sasa dogo atakuja. Dogo atakuja.
Ni eneo kame, semi arid area, lakini kwa maji haya tuliyopata kuchimbiwa na shirika la World Serve International, World Serve International wakishirikiana na Dvorak Family USA pamoja na Kenya Assemblies of God, tuliweza kupata mazao kama hayo mnayoyaona mtazamaji.
Hizo zingine sasa najua hakuna mahindi mahali pengine, kwa hivyo ni hapa tu. Sawa.
Unakaribishwa sana kushirikiana nasi.
Za kuliwa na ndege zichukuliwe. Tuanze na hizo za kuliwa na ndege.
Karibu sana, karibu sana mtazamaji. Hapa ni KAG Tausa.
Nani mama hapa naona anajua. Kuna style huyo.
Washirika hapo wanafurahia. Pamoja na hivyo ni kwamba kidogo kulikuwa na ndege wanaovamia, lakini haikuwa tatizo. Baadhi ya washirika wa KAG Tausa ndio hawa wanafurahia kazi ya mikono yao na baraka za Bwana.
Hii ni video. Utajiona kwa nini? Hii mtajiona kwa YouTube.
Biblia inasema mwingine alipanda, mwingine aliweka maji, naye Mungu anakuza.
Yes, baraka hizi. Oh yes.
Mungu aliweza kukuza mahindi haya. Kijana mdogo anafurahia hindi kubwa.
Watoto pale. Nani mwingine anaingia?
Washirika hawa wanafurahia kabisa.
Oh yes.
Yes.
Yes, yes. This is very good.
Yes.
Oh yes. Haya.
Pamoja na mchungaji wao.
Amen.
Yes.
Mm.
Ndio. Ndio.
Amina.
Baadhi ya washirika wa KAG Tausa
Mm. Yes.
wakifurahia kazi kuu ya Bwana.
Isa, Isa, Isa unakimbia.
Ndio.
Wewe hutaki kutoka kwa YouTube.
Bwana ni mwema.
Wow.
Inawezekana hata katika sehemu kame kupata mavuno kama haya.
Okay.
Amen.
Ndio.
Mbele yetu tuko na mama and dad.
Ndio.
Tunawapenda kabisa tena zaidi.
Ni furaha kubwa mtazamaji. Ni furaha kubwa kwa watoto na watu wazima kupata mavuno kama haya. Ni furaha kubwa kupata mavuno kama haya katika eneo la Tausa. Vile vile mahindi haya huuzwa. Mahindi haya huuzwa, waliweza vile vile kuuza kwa kuzingatia kwamba wakiuza yakiwa mabichi ndio yanakuwa na mapato mazuri. Hapa ni Kenya Assemblies of God Church, Kenya Assemblies of God Church Tausa. Yes, kama unavyoona furaha iliyoje! Hii ni raha ya ajabu. Mavuno haya baada ya miezi 4 ya uvumilivu, kuvumilia, tuna mavuno makubwa. Hapa pia kuna kitalu kinaandaliwa huku mahindi yakiendelea kuvunwa, na ni raha kabisa iliyo kubwa kuona ya kwamba washirika, baadhi ya washirika hawa wanafurahia, na si washirika tu, bali hata watu wa nje walikuwa wanakuja kununua.
Wengine huko.
Kijana hapo tunaona ameshika hela, nashika pesa hizo, wanauza na kufurahia kuuza mahindi hayo.
Hela. Hebu le. Ah, hela, hela, hela. Endelea sasa.
Kijana Wilson hapo anafurahia mavuno hayo.
Endelea kuweka pale ulipo unaweka. Good.
Kwa kweli Biblia inasema ukweli, hata hindi la kuchoma pia lipo hapo.
Sasa.
Raha iliyoje!
Kuchoma kupo na watu wanafurahia. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, akienda kupanda, aichukuapo mbegu yake, lakini atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Mtazamaji, kama unavyoona, baada ya miezi 4 mahindi tayari yanakauka, ishara kwamba mavuno ni tayari. Na ndipo washirika hao walipoona watarudishia mwili pole kwa kufanya sherehe ya kukula kwa pamoja. Kama unavyoona hapo ni maharagwe inaandaliwa, na hapo tayari ni mahindi yameshapukusuliwa, yamewekwa tayari kwa moto ili watu waweze kuambia mwili pole kwa kubomoa githeri, kabla hayajakauka. Kuna miwa hapo, kuna hali nzuri kabisa ya kuvutia. Kwa hiyo leo hii ni siku ya kushukuru Mungu. Kuna mihogo, kuna hali mbalimbali. Kina mama wako jikoni sasa hivi wanaendelea kuandaa githeri moja hevi. Kuna ndizi na maji hayo. Pongezi sana World Serve International pamoja na Dvorak Family pamoja na Kenya Assemblies of God kwa ajili ya maji haya yaliyotupatia matokeo mazuri. Kuna malenge pia au matango ukipenda. Mtazamaji, mandhari hapa ni kama kuna mto, maji mandhari inapendeza kabisa. Yes, kuna ndizi, kuna miembe, kuna ndizi vile vile, una mbalimbali aina tofauti tofauti. Kuna miti ya mbao. Na shukran sana kwa World Serve International pamoja na Dvorak Family.
Kato wale man.
Yes, tunafurahia sana Kenya Assemblies of God.
Eh. Eh.
Mzee Anthony Machi hapo akifurahia, watoto hapo chini ya tanki hilo lililopandwa na World Serve wanafurahia, watoto hao wanafurahia. Mtazamaji, hili ni kanisa la Kenya Assemblies of God Tausa.
Eh.
Hii ni siku ya shukrani. Kina mama wanaandaa githeri pale, hatimaye waingie kwa ibada, wafanye wamtolee Bwana sadaka ya shukrani kwa ajili ya matendo yao makuu, kwa ajili ya matendo yake makuu, samahani. Kwa hiyo tunaona wakiandaa hapo mlo wa kukata na shoka. Andamana nasi mtazamaji, ili uweze kusherehekea jinsi ambavyo kunavyoendelea. Unaona shughuli hapo, kuna mzigo unaoendelea kuandaliwa, mzigo si haba. Wameandaa viungo mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza. Huyu anaitwa Gertrude Marami, huyu anaitwa Jennifer Masila pamoja na mtoto hapo binti anaitwa Joy.
Toto. Oh, yes.
Kuna kando yake pia binti anaitwa Valentine. Tayari mtazamaji, unaona mahindi yameanza kukauka, na hiyo ndio mbolea tulikuwa tunatumia kupata mahindi kama haya. Kama unavyoona mtazamaji, hali ni nzuri. Mtazamaji, ninavyokuambia tayari, kama nilivyokuambia, kuna sherehe ya kukata na shoka tayari. Githeri imeshaandaliwa na chai nzito hapo. Yu hapo Bi Dorcas Kambale akifurahia kazi ya mikono na baraka za Bwana. Mahindi yaliyopandwa kwa bidii baada ya miezi 4 tayari mambo ni mazuri. Huyu hapa mchungaji Wilson Kambale anasema amazing. Anafurahia, anamwambia Bwana asante. Glorious. Yes. Ingawa mtu anakwenda zake, ingawa mtu anakwenda zake akilia, aichukuapo mbegu akienda kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha, aichukuapo miganda yake. Hakika hii ni siku ya kufurahi, hii ni siku ya kufurahi kabisa. Eating and feasting on our own. Mtazamaji, hakikuwa chakula cha kubambanya, ilikuwa ni kujaziwa, kujaziwa, ilikuwa ni sema kubomoa, chai nzito, sherehe ya kushukuru.
Mzee amesema ako na meno yote.
Tunamwona hapa mzee Stanislas Mwadime alitushuhudia akasema ana meno yote, hakuwa anamumunya kama peremende.
Eh, hamumunyi kama peremende.
Yes. Wadogo kwa wakubwa.
Washirika wengine wako nje, wako sehemu tofauti, wengine wako jikoni, kila mmoja kwa raha zake ametapakaa kwa ajili ya siku.
Kwa mbona kidogo hii mama? Oh. Shangaa nini imeisha ukapata hii tu.
Mpaka watoto wachanga hawakuachwa nyuma, walisema wataionja githeri hii. Vijana pia wadogo nao pia hawakuachwa nyuma, waliweza kusherehekea sherehe hii ya nguvu.
Jitenge tenge namna. Yeah. Huyo bwana.
Hata bila kijiko. Kina mama hapa waliokuwa jikoni, tunamwona hapo mama yetu Jane Bololo, tunamwona hapo dada yetu Gertrude Marami.
Nafikiri mko pamoja kule ndani, kumbe mwingine mko huko. Oh, kwani kuna bado shughuli ya upishi inaendelea?
Bado chakula kiko kwa wingi, mtazamaji, ungekuwa karibu ungechotewa tu, maana mahindi yanapatikana shambani. Vile vile kuna chai nzito hapo ya kuteremshia, haikuwa kubambanya.
Chai nzito hapa. Chai nzito.
Maisha hapa yalikuwa ni kwa raha za kila mtu hapa.
Sawa.
Tunamwona Dora wamejiunga pamoja na hao wale wengine, na pia pale mwisho tunamwona dada yetu Jane Angela Mwashumbe pamoja na mjukuu wake vile vile.
Dora anabwesha yake, anabwesha kama uji.
Wanakuwa na muda mzuri tu, wanasema ni haya Bwana ametenda.
Kazi watu wamefanya bwana. Wamefanya kazi wapatie moja kwa moja.
Watoto wadogo hawakuachwa nyuma, watoto wadogo hawakuachwa nyuma. Wasio na meno wanachukua muda wao kumumunya mpaka ipotee.
Mzuri sana. Vile watu wengine ile hawajakuja. Picha.
Tunamwona hapa Bi Mary Machi vile vile kwa raha zake siku ya sherehe hii.
Ama mtu labda hakupanda anahukumika kuja kule.
Yes, raha iliyoje!
Manake tumetangaza sherehe hii, kwa nini mtu asipatikane sasa?
Mambo mazuri kabisa hapa, mambo mazuri hapa, unakula kwa raha zako.
Sasa labda mtu ameona asije akaambiwa ya kulima upatikane, kumbe sherehe ukiitwa una
Mtazamaji, hii ni baada ya miezi 4 ya kufanya kazi pasipo kuchoka. Tunaona vijana hawa Isaya, Danson, tunamwona Peter pamoja na Amani, nao hawakuachwa nyuma.
ile ni jaza milima.
Asiyekuweko na lake halipo. Kuna wale hawakuweza kufika, lakini wale walifika walijimwaya mwaya kwa kula hadi wajae. Vijana wazuri sana pamoja na watoto hawa. Bwana ni mwema, kila mmoja kwa raha zake, mpaka vitoto vidogo. Chakula hii huko mtazamaji,